Hakika katika maisha hakuna kitu chema, heri na baraka kama mfanyakazi aliyeitumikia taasisi ya umma au binafsi akifikisha umri wa kustaafu kisheria akastaafu vizuri. Nasema ni jambo la baraka na heri kwa maana ya kwamba si watumishi wote walioajiriwa hupata bahati hiyo, kwani wapo ambao hutangulia mbele ya haki kabla ya wakati wake, ili hali wengine kutokana na sababu mbalimbali wakijikuta wamefukuzwa kazi, kuachishwa kazi au kuacha kazi wao wenyewe. PHQ Habari katika majukumu yake ya kila siku ikiwa wilayani Kongwa mkoani Dodoma, ilibahatika kukutana na mstaafu wa zamani wa jeshi la magereza na hatimaye kufanya mahojiano naye kama ifuatavyo.
Kwa majina yangu naitwa William Ezekiel Mgaji, ni mstaafu wa Jeshi la Magereza na nimestaafu na cheo cha Staff Sergeant. Namba yangu ni namba A2280 ya mwaka 80. Nimeingia kazi hii ya askari magereza mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1980 gereza kuu Isanga. Baada ya hapo nikaenda kuhitimisha mafunzo yangu gereza Ukonga kwenye chuo cha afisa magereza Ukonga. Baada ya hapo nikapangiwa kituo cha kazi. Kituo changu cha kwanza kilikuwa gereza kuu Isanga. Mwaka 1985 nilipata bahati ya kwenda mafunzo ya udereva kwenye chuo cha udereva Kingolwira. Nikamaliza pale mwaka 1985 nikiwa dereva wa trekta. Baada ya hapo niliporudi kituoni kwangu nikapangiwa kituo cha kazi Kongwa, gereza la kilimo Manyata mwaka 1985 hadi 1990. Baadaye tukahamishiwa Mkoka kwenda kufungua kambi la Mkoka mwaka 1991. Baada ya hapo basi nilifanya kazi yangu mpaka mwaka 2001 nilipata uhamisho kwenda gereza King'ang'a kwa mahitaji ya kazi. Nilifanya pale kazi muda wa mwaka mmoja. Baadaye nikapelekwa Isanga, Msalato, gereza Msalato kwenye operation ile ya kujenga zile nyumba 300 za ambazo Mkapa alikuwa ametoa pale ziko pale Kisasa. Sasa sisi tulikuwa pale gereza Msalato kwa ajili ya operation hiyo kugonga ya mawe kokoto. Baadaye mwaka 2005 nikapewa uhamisho tena kurudi Mkoka kwa dereva kule wa trekta kwa ajili ya mashamba kule. Baadaye nikawa mkuu wa kambi pale Mkoka mpaka 2010. Wakati najiandaa kustaafu nikaenda kupokewa pale, nikarudi kituoni hapa Kongwa. Hatimaye 2011 tarehe 1 mwezi wa 7 nikastaafu. Sasa niko hapa mstaafu. Toka hapo ni muda mrefu sasa, miaka 12 sasa. Kwa ufupi ni historia yangu ya kazi.
Nashukuru sana mstaafu wa jeshi la magereza. Kimsingi ni umelitumikia jeshi kwa ufanisi mkubwa. Lakini nataka nikuulize jambo moja. Nini siri yako ya mafanikio katika kustaafu? Kwa sababu kipindi cha miaka 12 ni kipindi kikubwa, lakini bado kimwili, kiakili na kisaikolojia bado uko vizuri. Nini siri yako?
Siri ni kitu kimoja. Kwanza nidhamu. Nidhamu ya pesa. Ukiwa na nidhamu ya pesa unaweza ukaishi muda mrefu ukiwa na nidhamu ya pesa, maana hutakuwa na pressure. Lakini kingine ni kulizika, kwamba unafahamu sasa nimekuwa raia, nimeachana na mambo ya kazi, Kulikuwa na marupurupu kule ya kazi, sasa hayapo. Kwa hiyo unatakiwa ubadili maisha. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nilibadili mfumo tu wa maisha. Kama nilikuwa nakwenda kwenye sturi, niliacha sturi hizo, nikabadili. Basi ndio maana tuko hapo, naona tuko vijana na pamoja na mke wangu tunaonekana vijana, lakini si ni wazee, ni wazee kabisa. Sasa nina umri wa miaka nakaribia 69 sasa.
Baada ya kustaafu na kuingia katika jamii mpya ulijisikiaje, kwa kuzingatia kuwa muda mrefu ulikuwa na watumishi wenzio ndani ya jeshi la magereza, lakini mwisho wa siku ukajikuta unaingia katika jamii mpya ambayo hukuizoea? Uliipokeaje hali hiyo?
Kwa kweli kwanza nilikuwa na mshtuko kwa sababu uraiani niliishi nikiwa kijana kabisa, niko shule. Baada ya shule nikapata kazi. Sasa nilikuwa kijana bwana, uraiani nilikuwa sikujui vizuri kwa sababu nilikuwa mtoto. Lakini baada ya kustaafu ndo nimejifunza mengi kwa sababu kwenye jamii, kwa sababu na mimi nilikuwa nakaa kwenye jamii pamoja kwamba nilikuwa niko kambini, lakini nilikuwa nimejifunza funza habari za uraiani. Sasa uraiani nimekuja nikiwa mzee, kwa hiyo ilibidi nitafute akili nyingine mpya. Ndio maana nikasema kwamba ilibidi nibadili mfumo. Ule mfumo mwingine ni uache, niingie na mfumo mwingine.
Vipi kwa upande wa mkeo, kwa maana ya mama watoto pamoja na watoto wenyewe ambao kimsingi muda mwingi walikuwa katika mazingira ya jeshi la magereza, na mwisho wa siku na wenyewe wakajikuta wako uraiani na mstaafu baba wa mji, wenyewe hali hiyo walipokeaje?
Walipokea vizuri kwa sababu hakuna njia nyingine. Kwa sababu kustaafu ni maisha. Kuna maisha baada ya kustaafu. Kwa hiyo walipokea hivyo, pamoja kwamba kuna vitu fulani fulani vilianza kukatika, lakini walipokea. Baadaye tukaanza mfumo mwingine, basi maisha yakaendelea.
Pamekuwepo na changamoto kadhaa katika miji, hususani kwa wanawake. Amezoea kupata kitu kutoka kwa baba, mwisho wa mwezi anapokea kitu. Sasa hiyo hali imetoweka na wengine wamejikuta upendo unapungua kwa sababu baba ana kipato, nguvu zinaelekea kuisha. Kwa upande wa mama hapa nyumbani hali ikoje?
Kwa kweli nilimpa mazoezi kabla ya kustaafu. Kabla niko kazini nilishampa mazoezi ya kufanya biashara tukiwa kazini. Kwa hiyo yeye hajabadili, yeye ameendelea kuwa na mfumo huo huo mpaka sasa hivi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo analeta mbili tatu kama hivi unavyoona hivi, amelimalima humu, basi tunapata mbili tatu, maisha yanasonga mbele. Lakini hatujajuta sana, kwa sababu maisha baada ya kustaafu maisha yapo ukijipanga vizuri. Na nilichotangulia kusema kwamba ukiwa na nidhamu kwenye fedha, matumizi na kupunguza vitu fulani fulani ambavyo si vya lazima sana kwa binadamu. Basi
Umesema mama anajishughulisha na biashara mbalimbali ikiwemo bustani kama nilivyoona hapa, na wewe naona baba bado una nguvu sana kimwili na kiakili. Wewe unajishughulisha na nini?
mimi kwa kweli baada ya kustaafu mimi ni mkulima, mimi nalima sana. Mimi ni mkulima kwa sababu kwanza kazi yangu ilikuwa inahusiana na mambo ya kilimo. Tuache mbali na kazi ya serikali ya uaskari, lakini nilikuwa kwenye fani ya kilimo ambayo mimi nilikuwa driver wa trekta. Sasa habari ya kilimo naijua vizuri kuliko maelezo mengine. Kwa hiyo nalima sana.
Umeongea swala zuri sana na la muhimu sana. Kuna changamoto ambayo imekuwa ikiwapata wastaafu. Mtu anastaafu leo alafu anaenda kufanya kitu ambacho yeye hakukizoea tangu alipokuwa mtumishi. Lakini kwa bahati nzuri umezungumzia kwamba unaendelea na shughuli za kilimo, kwa maana wewe ulikuwa na ujuzi wa kilimo. Unawaambia nini wastaafu ambao wakistaafu wanakurupuka na kufanya kitu ambacho hawakukizoea, mwisho wa siku wanafilisika, wanaumia kisaikolojia?
Okay. Mimi nawaambia tu wastaafu wenzangu ambao wastaafu ambao wanakuja na hawa ambao wameshaingia. Nawaambia tu kwamba wasifanye vitu ambavyo hawajawahi kufanya. Kwa mfano, unakuwa mstaafu wewe ulikuwa labda staff officer.
Sasa umestaafu unakwenda kununua trekta ambalo wewe huna ujuzi nalo, utapigwa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye vile vitu ambavyo una interest navyo. Kama labda wewe ni daktari, basi kafungue duka la dawa au ka hospitali ambako una ujuzi nako, utaenda mbele. Kama ni mwalimu, basi fungua kashule. Hivyo hivyo. Kama ni mtu labda karani wa fungua stationery. Basi hiyo ndio kitu ambacho una ujuzi nacho, utakwenda. Lakini ukifungua vitu ambavyo yani hujawahi kuvifanya. Kama mimi nafanya shughuli ambayo nilikuwa naifanya toka mwanzo.
Katika mfumo wa malezi ukoje kwa maana ya watoto? Wapo wastaafu wengine amestaafu lakini bado anaendelea kuwa na utegemezi wa watoto bado wanamtegemea na wengine bado anaendelea kuongeza idadi ya watoto. Katika mfumo wako ukoje baada ya kustaafu kwa maana ya watoto bado wanakutegemea au wameshaanza kujitegemea?
Kwa kweli mtangazaji, sasa hivi sisi hatuna watoto. Bahati nzuri tuliwasomesha. Sasa tulijitahidi kuwasomesha. Hawakwenda shule kubwa sana, lakini baada ya kumaliza sekondari tuliwapeleka shule za ujuzi. Kwa hiyo kuna mafundi magari. Mtoto wangu mwingine ni fundi magari, wawili wa fundi magari, wengine ni madesign wa nguo wa kike na washaolewa, lakini ni madesign. Wanafanya shughuli zao, wako vizuri. Mwingine huyu wa mwisho ambaye tulikuwa tumebaki naye sasa hivi ameajiriwa, yuko kazini. Kwa hiyo huko nako bado napata pension. Watoto wakituma mwisho wa mwezi basi tunashukuru Mungu.
Umeongea mambo mengi mazuri. Nini sasa ushauri wako kwa wastaafu? Kwa mfano jana hapo ulishuhudia jinsi ambavyo tumewaaga wastaafu wa jeshi wengine, na wewe ni miongoni mwa watu ambao umetoa ushauri mzuri. Sasa nini ushauri wako kwa wastaafu waliopo na wanaojiandaa kustaafu?
Mimi nawashauri tu kwamba wastaafu ambao sasa hivi wameingia kwenye kustaafu na wale ambao wanatarajia, maana ukiajiriwa kazi ujue umeshastaafu tayari. Wale ambao wanatarajia kustaafu kwanza wasiogope kustaafu, kwa sababu ni lazima. Hakuna atakayekwepa, ni sasa na kifo tu. Hakuna anayeogopa kifo, kwa sababu ni lazima. Pamoja kwamba kifo kinatisha, kustaafu kunatisha, lakini usiogope. Ukishakustaafu ukija uraiani, badili tu mfumo kama nilivyosema awali, badili mfumo. Kama ulikuwa unapiga mbili tatu, basi piga moja.
Ubadilishe njia angani.
Badilisha kabisa. Ukibadilisha, lakini usipobadilisha utapata pressure. Kwa sababu kile kihenge, kwanza nasikia sasa hivi nyinyi mna kikokotoo sijui nini nini nini, hicho sasa hivi kitawapa watu mawenge kwamba sasa itakuwaje nyumba sina nini. Lakini cha msingi wale walioko kazini, labda nilikuwa nataka niseme kwamba cha msingi sana ni nyumba. Kipata sasa hivi wenzetu mna bahati, sisi zamani ilikuwa hakuna hii. Sasa hivi unaweza kwenda benki ukapata milioni 20, milioni 30. Ukaaminiwa, basi wajaribu kwanza wawe na mahali pa kuishi. Popote pale, sio kwenu, popote pale uwe na mahali pa kuishi. Ukishakuwa na mahali pa kuishi, hata kama utakuwa huna kitu. Mimi kwa mfano nyumba yangu unaiona hii. Ndani mara nyingine tunaweza kuwa hatuna kitu, lakini niko nyumbani kwangu. Niko vizuri. Mtu ukipita kama hivi, mwandishi umepita hapa, unajua mimi niko vizuri. Lakini nyumba inanistiri. Cha msingi.
Umegusia jambo la msingi sana ambalo kimsingi lina waumiza watu akili. Sasa nilikuwa nataka nipate ushauri wako. Kwa mfano kuna swala hili la kikokotoo, naamini ya kwamba wewe kulipitia, lakini una washaurije hao wastaafu kuhusiana na hii swala ambalo lipo, wafanye nini ili akili yao iendelee kutulia?
Hili swala la sasa hivi la kikokotoo, kwanza wale ambao wameshastaafu sasa hivi wajipange tu. Kama alikuwa hana nyumba, basi apange hicho hicho kidogo alicho ambacho atapata, ahakikishe kwanza ana nyumba. Nyumba sio lazima iwe nyumba nzuri sana. Nyumba ni nyumba ambako kunaitwa kwako.
Lazima awe na mahali pa kuishi. Lakini kwa wale ambao wanaingia kwenye kustaafu, ambao wanatakiwa kustaafu baadaye, wajipange, kwa sababu bado wana nafasi kubwa sasa hivi ya kukopesheka. Basi wahakikishe kwamba, kwa sababu mbele kuna kikokotoo na wameshajua kuna kikokotoo, wajipange mapema, wanapokopa pesa benki wajenge nyumba. Ndio kitu cha msingi sana. Haya mavazi nini nini starehe nini, hizi ni vitu vya kupita, lakini nyumba ndio kitu cha msingi, ili uitwe kwenu, kuitwe wewe ni kwenu nyumba.
Penye mafanikio kuna changamoto. Ni mafanikio mengi kweli ambayo unayo ukiwa ndani ya ajira na baada ya ajira. Nini changamoto ambazo unakumbana nazo katika maisha yako mapya ya kustaafu?
Changamoto zipo. Changamoto moja ni kwamba kipato kinakuwa kimepungua. Sio cha uhakika sana, kwa sababu pensheni ni ndogo, ni tofauti na mshahara. Sasa hiyo ndo changamoto hiyo kubwa kwa wastaafu, kipato kinakuwa kidogo. Lakini kwa sababu sisi wengine tuliamua kujiingiza kwenye mambo mengine, basi tumeamua kunyanyuka, lakini changamoto ni kipato ni kidogo.
Ya wewe ulikuwa mtumishi wa jeshi. Nini ushauri wako kwa mkuu wa jeshi la magereza?
Mimi nilikuwa na mshauri mkuu wa magereza ajaribu kuboresha. Hasa nimeona wastaafu wengi wanastaafu wakiwa na vyeo vya chini sana.
Mchezo si nyewe tunawasubiri, ni kama hamueleweki.
Wastaafu wengi wanakuwa wanastaafu na vyeo vya chini bila sababu za msingi. Ukiangalia hana makosa, hana nini, lakini wangekuwa wanawapandisha angalau kwa ule mjibu wa kanuni. Baada ya miaka 3 amepata cheo kingine, amepata cheo, yani kupandishwa madaraja. Basi anapostaafu, unajua kustaafu pension inalipwa kutokana na mshahara uliokuwa nao. Kwa hiyo ukiwa na mshahara wa chini utalipwa pension ndogo. Ukiwa mshahara wa juu utalipwa pension. Sasa kama kuna watu wazuri, basi wajaribu kuwapandisha ili waje wapate pension nzuri baadaye.
Nini ombi lako kwa serikali, hususan kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Si nilikuwa namuomba rais wetu, hasa mama, kwa sababu tuna wakina mama sasa hivi wako vizuri. Tulikuwa tunamuomba atuangalie wastaafu. Sisi hatuna msemaji. Wastaafu hatuna msemaji. Tungekuwa labda bungeni kuna mbunge ambaye ni mstaafu tu anasemea wastaafu, tungeweza kumwambia. Lakini tunamwambia rais wetu atuangalie wastaafu, kutuongezea angalau kutuongezea kale kaposho ketu kapande, ili na sisi tuweze kuishi muda mrefu. Tunapenda kuishi muda mrefu. Hakuna nchi ambayo haina wazee. Kwa naomba hicho.
Asante sana. Nyinyi watumishi ambao mmepata bahati ya kustaafu baada ya utumishi wenu, msihuzunike wala kujiuliza maswali mengi, bali mrudishieni Mungu sifa na utukufu, kwani si wote watakuwa kama nyinyi. Ni mimi mtayarishaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Nilipoanza nilijiuliza nitawezaje, kumbe ni wewe Mungu unaniongoza. Hata wengine walijiuliza nitawezaje, kumbe ni wewe Mungu unaniongoza. Wema wako wa ajabu Baba, mimi ninakushukuru, aiye ninaimba, mimi ninakushukuru, aiye ninasema asante, mimi ninakushukuru, wewe Mungu wa